Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Naam, hebu sasa tufungue vesi yenyewe. Nafikiri ni Wakorintho wa kwanza 7:15. Naomba nisome Wakorintho wa kwanza 7:15. Vesi ambayo imeleta mambo mengi. Lakini yule asiyeamini akiondoka na aondoke, hapo huyu ndugu mume au ndugu mke hafungiki, lakini Mungu ametuita katika amani. Wow, ndio hivyo mchungaji, ni asiyeamini yule aondoke, aondoke tu. Mimi sifungiki, naweza nikaoe mwingine, sifungiki. Asiyeamini akiotaka kuondoka aondoke, ni neno lile limesema, asiyeamini akitaka kuondoka aondoke, sifungiki. Sasa ndugu yangu, naomba tafadhali kidogo nisikilize. Haufungiki kwa kifungo kipi? Sababu katika Biblia vifungo ni vingi na unaweza ukavisoma vyote katika maandiko. Katika Biblia kuna kifungo cha dhambi. Katika Biblia kuna kifungo cha kisheria. Katika Biblia kuna kifungo cha kiroho. Katika Biblia kuna kifungo cha mateso ya kimaisha. Katika Biblia kuna kifungo cha hofu. Katika Biblia kuna kifungo cha chuki, yaani kifungo cha kutokusamea. Katika Biblia kuna kifungo cha kimwili, yaani kitendo cha mtu kuwekwa gerezani, hii gereza ya kawaida tu. Katika Biblia kuna kifungo cha ndoa. Sasa hufungiki kwa kifungo kipi? Sababu katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 7:15 hawajataja kifungo ambacho hufungiki kwacho. Sasa ndugu zangu, naomba mnisikilize kwa makini. Hii vesi imesababisha vurugu nyingi sana katika ndoa za watu, na hususa kwa watafsiri au wahubiri ambao wameitafsiri katika njia moja fulani kwa kutaka kufurahisha watu au kwa kutaka kupendezesha watu, watu waone kama vile wanawajali. Kwa hiyo wakajaribu kuitafsiri kwa njia nyingine tofauti kabisa. Katika hili swala tumepata kesi tatu tofauti kadri jinsi mimi nilivyozitofautisha. Kesi ya kwanza ni wale waliooana wakiwa wapagani, mme na mke wameoana, hawajaokoka, hawajaamini. Sasa baada ya wao kuoana wamezaa watoto, wana watoto wawili, watano, wa sita, saba. Bahati nzuri mme au mke mmoja akaamini. Kesi ya pili ni kesi ya wale waliooana wakiwa wote wawili waaminio. Baada ya wao kuoana, bahati mbaya, baada ya miaka kadhaa mmoja akaanguka. Kwa hiyo amebaki mmoja mwamini na mmoja asiyeamini. Na kesi ya tatu ni yule asiyeamini akaoa au kuolewa anayeamini. So hizi ndo kesi zitatu kubwa sana ambazo tumekutana nazo wakiomba au wakitaka kupewa tafsiri ya hii vesi ya Wakorintho wa kwanza 7:15. Tujuacho ni hiki, huyu anayeongelewa hapa, mtu asiyeamini, maana yake ni mtu ambaye haamini Yesu Kristo, akiishi na mtu ambaye anaamini Yesu Kristo. Kwa hiyo sasa hapa imesemwa ya kwamba yule asiyeamini Yesu Kristo, yani mke au mme, akitaka kuondoka na aondoke. Wewe ndugu haufungiki. Sasa nataka angalau kidogo tupate picha ya mtu ambaye anaitwa mwaminio, na tuone kwa kadiri ya tabia za mwaminio kama anaweza akatamani mwenziwe aondoke, sababu tumekuja gundua walio wengi wengine wanazusha vijimambo tu kwa lengo la kutaka mwenziwe aondoke ili aowe mwanamke mwingine au aolewe na mwanaume mwingine. Hiyo tu. Nataka nikwambie hivi, ukiitwa mwaminio, maana yake wewe ni mtu ni Mkristo. Na Mkristo ni yupi? Mkristo ni yule ambaye amezaliwa mara ya pili. Mkristo ni yule ambaye amejawa Roho Mtakatifu. Sasa ikiwa umejawa Roho Mtakatifu, maana yake una tabia za Roho wa Yesu ndani yako. Na ikiwa una tabia za Roho wa Yesu ndani yako, maana yake wewe unatembea kulingana na Wakorintho wa kwanza sura 13 kwanza mstari wa kwanza na kushuka. So ikiwa una hizo tabia, ni vigumu sana wewe kuachika au kukubali kuachwa au kumpush au kumshawishi mwenziwe akuache. Wewe ambao unajiita mwaminio, unajaribu kuleta vijisababu na mambo ili mwenziwe akuache kwa lengo la wewe kutaka kuoa mwingine. Tabia za Mkristo ambaye ameokoka kulingana na kitabu cha Wakorintho wa kwanza 13 kuanza moja na kushuka. Kwanza, huvumilia yote. Pili, hufadhili. Tatu, hauhusudu. Nne, Hatakabari. Tano, hajivuni. Nyingine ana adabu, hatafuti mambo yake hahesabu mabaya, hafurahii udhalimu, huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote, hapungui neno lolote kwa wakati wowote. Now just imagine mtu kama huyu ambaye anavumilia yote, ambaye haongezi neno lolote kwa wakati wowote, ambaye ana adabu, ambaye ana heshima, anatii mme au mke wake, anampenda. Kuna sura ya kuachana hapo kweli? Kwa hiyo umekuja gundua walio wengi ni watu ambao wenyewe pia sio waaminio. Yaani yule anayejiita mwamini, ukimtazama vizuri, unamsikiliza, unakuta na yeye pia hajaamini. Yaani yeye amebatizwa tu, then anafikiri sababu amebatizwa, kwa hiyo yeye ni mwaminio. Mwenzio sababu hajabatizwa, mwenzio sio mwaminio. So kuwa mwamini sio tu kubatizwa. Kuwa mwamini ni kuwa na hizi tabia za Roho Mtakatifu ndani yako. Maana yake uwe mtu wa kuvumilia yote, uwe mtu wa kuheshimu mwenziwe, wa kumpenda, kumtii na kumwombea. Hebu basi tusiende mbali sana, turudi katika hili jambo letu. Tumesoma katika Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 15. Lakini yule asiyeamini akitaka kuondoka na aondoke, na wewe hufungwi. Huu uhuru ni uhuru wa kifungo kipi? Ndugu zangu, nataka msikilize vizuri please. Wanandoa, wekeni video vizuri, muisikilize kwa makini. Iko hivi, Biblia haiwezi kujipinga kamwe. Ni sisi wanadamu ndio ambao tunafanya Biblia kujipinga kwa kutokujua kutafsiri maandiko. Ni sisi wanadamu ndio ambao tunaonyesha watu kama vile Biblia inajipinga kwa sababu hatuna uvuvio wa Roho Mtakatifu. Lakini Biblia kama Biblia imeandikwa na roho moja na ni Roho Mtakatifu, na haiwezi kujipinga. Naomba sasa tusome mimi na wewe katika Wakorintho wa kwanza sura hiyo hiyo ya 7 na mstari wake wa 39. Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 39. Biblia yangu inasema hivi: mwanamke, sikiliza vizuri hapa, mwanamke hufungwa maadamu mumewe yu hai, lakini ikiwa mumewe amefariki, yu huru kuolewa na mtu yeyote amtakaye katika Bwana. Kwa hiyo mwanamke yoyote anafungwa wakati mumewe yuko hai. Kwa hiyo huwezi olewa na mwanaume mwingine yoyote maadamu mume wako yuko hai. Are you hearing me? Naongeza Warumi 7:2. Si mnapenda Biblia? Ndio Biblia hii sasa. Warumi 7:2. Nasoma. Kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yu hai, bali akifa yule mume amefunguliwa ile sheria ya mume. Mwanamume na yeye amefungwa na sheria hiyo wakati mke wake yuko hai, na mwanamke na yeye amefungwa na sheria hiyo wakati mume wake yuko hai. Ina maana hivi, hiki kifungo kinachoongelewa katika Wakorintho wa kwanza 7:15 lazima tukione, Roho Mtakatifu atuambie ni kifungo gani, na huo uhuru ambao wewe umepewa katika Wakorintho wa kwanza 7:15 lazima Roho Mtakatifu atuambie ni uhuru wa kufanya nini, na huo uhuru unao wakati gani? My Lord, my Jesus. Hebu naomba mnisikilize kwa makini. Nimewaambia Biblia haiwezi kujipinga. Nafungua katika kitabu cha Wakorintho 7:10 hadi 11. Hapo hapo tu kwenye huyo huyo Wakorintho. Wakorintho wa kwanza 7:10 hadi 11. Sikiliza kwa makini. Lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala hapo si mimi ila Bwana, mke asiachane na mumewe. Lakini ikiwa ameachana naye na akae asiolewe au apatane na mumewe tena, mume asimwache mkewe. Sijui kama tunaelewana vizuri.
Kwa hiyo mume haruhusiki kuacha mkewe na mkewe haruhusiki kuacha mumewe. Na ikitokea kwamba wanaachana kulingana na hali fulani za kimazingira ya kindoa, mume na mke wanaachana kwa mujibu wa Biblia, wewe ambaye umeachana na mwenziwe hupashi kwenda kuolewa au kuoa, na ukitaka kuolewa rudiliana na mwenzako. Kama ni mwanamke rudilia mme wako, kama ni mwanamme rudilia mke wako. Clear? Naongeza verse nyingine, Marko 10:11 hadi 12. Marko, kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 11 hadi 12. Nasoma: akawaambia, kila mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine azini juu yake. Naanza 10. Hata nyumbani tena wanafunzi wakamuuliza habari ya neno hilo. Akawaambia, kila mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine azini juu yake, na mke akimwacha mumewe na kuolewa na mtu mwingine azini. Nafikiri iko wazi, ni Kiswahili hiki, sisome kwa lugha ya Kifaransa. Naongeza Luka 16 mstari wa 18. Luka 16 na mstari wake wa 18. Nasoma, Biblia inasema hivi: kila amwachaye mkewe na kumwoa mke mwingine azini, naye amwoaye yeye aliyeachwa na mumewe azini. Ndugu zangu, tuongee nini tena? Mambo yako wazi. Kwa hiyo huna haki ya kuacha mke wako, wala huna haki ya kuacha mme wako. Labda utauliza swali sasa, mme ni nani na mke ni nani kulingana na Biblia? Okay, very good question. Hebu nataka nilijibu hilo sasa. Kwa mujibu wa Biblia, mke ni nani na mme ni nani? Hebu turudi haraka haraka katika kitabu cha Mathayo sura ya 1 mstari wa 18. Sikiliza, Biblia inasema hivi, Mathayo 1:18. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hebu piga mstari neno kuposwa, piga mstari neno kuposwa. Naendelea. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Piga mstari mumeo. 20. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo. Mke ni nani? Hapa tunaona habari za Yusufu na Maria. Hawajakaa katika nyumba moja, hawajakaribiana kimwili, hawajagusana, lakini mbinguni anajulikana ni mme na mke. Mke ni nani? Hebu turudi katika maandiko tuulize basi, kuposwa ni nini? Mke ni yule ambaye umemposa hata kama mjakaribiana. Nataka hapa niondoe ile tatizo, yale mawazo kwamba wao tulikuwa hatujakaribiana, kwa hiyo ule sio mme wangu. We, nani alikwambia kukaribiana ndo kunalalisha kuwa mme au kuwa mke? Hakuna kitu kama hicho. Kwa mujibu wa maandiko, kukaribiana kimwili au kufanya ngono au kufanya tendo la ndoa haihalalishi kuwa mke au kuwa mme. Mnaweza mkawe hamjakaribiana kimwili, mnaweza mkawe hamjafanya tendo la ndoa na mkawe mme na mke. Na nimewapa vesi hii hapa ambayo ni Mathayo Mtakatifu sura ya 1 mstari wa 18. Huyu ni malaika kutoka mbinguni, anasema, anaambia Yusufu, usimuache Maria mkeo, na wakiwa katika posa hawajakaribiana kimwili, lakini tayari mbinguni Yusufu anajulikana kuwa ni mme wa Maria. Oh, sasa kuposa ni nini baba? Kuposa ni nini? Sikiliza sasa. Kuposa katika utamaduni wa Kiyahudi, kuposa kwanza ilikuwa ni mkataba rasmi wa ndoa uliofungwa mbele ya mashahidi walio wengi. Pili, baada ya posa mwanamke alihesabiwa rasmi kama mke wa huyo mwanamume, ingawa hawajaanza ishi pamoja.
au kushiriki tendo la ndoa. Yaani, ikiwa kisheria ni mke na mme wanatambulika hivyo kisheria wanapokuwa katika posa, lakini huyo mtu hajaruhusiwa kuishi na huyo mwanamke au na huyo mwanamke pamoja kama mke na mme. Jambo lingine, katika posa, Yusufu na Maria walikuwa katika posa, walikuwa tayari wamekwisha kukubaliana na wameisha saini agano au mkataba wa ndoa. Familia zote mbili zilikuwa zimeshakubaliana na Maria alikuwa ameshatolewa mahari. Ina maana gani? Posa ni nini? Posa ni pale kwanza wewe kijana na mvulana mnakubaliana, pili familia zenu zinakubaliana. Kwa tamaduni za Kiyahudi mnasaini pale mikataba mbele ya mashahidi na baadaye mnaweka mahari. Alafu sasa mnabaki nyumbani, kila mtu kwao. Mwanamke anabaki kwao akiendelea kujiandaa, na mwanamume anarudi kwake akiendelea kuandaa mahali atakapokaa na mme wake. Hiyo ndiyo ambayo inaitwa posa. Huo ndio mfano wa Yakobo na Raheli. Huo ndio mfano wa Isaka na Rebeka. Huo ndio mfano wa Boazi na Ruthu. Huo ndio mfano wa Yusufu na Maria. Ndo inaitwa nini? Posa. Familia kwanza, nyinyi wawili mnakubaliana, ndo first step, yaani mme na mke mnakubaliana. Pili, familia zenu zinakubaliana. Tatu, mnatoa mahari. Nne, mnasaini mkataba mbele ya mashahidi wengi. Alafu sasa mnasubiri sherehe ya harusi. Na hivyo ndivyo tunavyofanya sisi kanisani kwetu pia, ni hivyo hivyo. Na mwanamke yote akishakuwa katika posa ambayo tunaita leo fiancai, fiance, huyu anahesabiliwa moja kwa moja kuwa mke wako, ukubali ukatae. Kwa hiyo huyo ndiye mke na huyo ndiye mme. Nimejibu hilo swali, naendelea sasa. Sasa uko huru wakati gani? Huo uhuru ambao umepewa na neno ni uhuru upi? Nimesoma mimi na nyinyi kwamba katika Wakorintho wa kwanza 7:39 hauruhusiwi kuacha mke wako, mmefungwa maadamu nyote wawili mko hai. Ina maana mwanamke anaweza akaolewe pale tu mme wake anapokufa au mke wako anapokufa. Nimesoma hilo katika Wakorintho wa kwanza 7:39, nimesoma hilo katika Warumi 7:2, na nikaongeza kusema ya kwamba mke au mme hamruhusiwi kutengana. Nimesoma katika Wakorintho wa kwanza 7:10 hadi 11, Marko 10:11 12, Luka 16:18. Sasa tulisoma nyinyi katika Wakorintho wa kwanza 7:15 ya kwamba hufungwi, uko huru. Sasa huu uhuru huu ndo tunataka tuutafutie nafasi, Roho Mtakatifu atueleze huu uhuru sasa wa wewe kuoa tena uko wapi? My Lord, my Jesus. Now listen to me. Iko hivi, hapa ndo mahali uhuru upo. Hapa ndo mahali pekee ambako unaweza ukafukuze mwanamke na ukaoe tena na yule bado yuko hai. Ni sehemu moja tu katika maandiko, na ndo hapa ambako huo uhuru umelala. Ni sehemu gani sasa hiyo? Tueleze sasa. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Mathayo 5:32, tusome mimi na wewe. Huyu ni Yesu anafundisha. Mathayo 5:32, nasoma Yesu akifundisha anasema hivi: lakini mimi nawaambia, kila mtu amwachaye mkewe isipokuwa kwa habari ya uasherati amfanya kuwa mzinzi, na mtu akimwoa aliyeachwa azini. Huyu ni Yesu. Narudilia tena. Lakini mimi nawaambia, kila mtu amwachaye mkewe isipokuwa kwa habari ya uasherati amfanya kuwa mzinzi, na mtu akimwoa aliyeachwa azini. Nini maana yake? Maana yake una ruksa ya kuoa mwanamke mwingine na mke wako akiwa hai kwa kosa moja tu ambalo ni la uasherati. Narudilia hiyo vesi tena, sikilia vizuri sasa. Lakini nawaambia, kila mtu amwachaye mkewe isipokuwa kwa habari ya uasherati amfanya kuwa mzinzi, na mtu akimwoa yule aliyeachwa azini. Yaani ukimwacha mkeo kwa kosa lingine lolote tofauti la kosa la uasherati, unazini. Kwa lugha nyingine, ukiacha mkeo kwa kosa la uasherati haujazini ukioa mwingine. So unajua kuzini nini? Kuzini maana yake utaoa mwingine ndio utafanya naye tendo la ndoa, si ndio mnazini? Aha. Sasa kwa lugha nyingine, ukiacha mke wako kwa kosa la uasherati na ukaoe mwingine haujazini. Lakini ukiacha mke wako kwa kosa lingine lolote ambalo sio la uasherati na ukaoe mwingine umezini. Naongeza vesi nyingine, Mathayo 19:9. Unaona ile swala lazima tulimalize leo eh? Haleluya. Mathayo 19:9. Kitabu cha Mathayo sura ya 19 mstari wake wa 9. Biblia inasema hivi: nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaowe mwingine azini, naye amwoaye yule aliyeachwa azini. Narudilia tena, nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaowe mwingine azini, naye amwoaye yule aliyeachwa azini. Narudilia tena nami nawaambia kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaowe mwingine azini. Ina maana gani? Ukiacha mkeo na ukaowe mwanamke mwingine tofauti kwa sababu ya uasherati, unazini. Lakini ukiacha mke wako na ukioa mwingine kwa sababu ya uasherati, hujazini. Si Biblia iko wazi? Niko nasoma Mathayo sura 19 mstari wa 9. Nirudilie tena usikie vizuri eh? Nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaowe mwingine azini. Yaani ukiacha mke wako kwa sababu nyingine yoyote tofauti kwa sababu ya uasherati, kwa tofauti na uasherati, yaani ukiacha mke wako kwa sababu nyingine yoyote tofauti na uasherati na ukaowe mwanamke mwingine unazini. Lakini ukiacha mke wako unamfukuza kwa sababu ya uasherati na ukaowe mwingine hujazini. Swali sasa, uasherati ni nini? My Lord, my Jesus. Sasa nataka niwaambie hapa, sababu pia usiingie kijuujuu. Oh, na mimi namwacha kwa sababu ya uasherati. Uasherati ni nini? Nyinyi ni Waswahili kuliko mimi, nafikiri mnajua Kiswahili vizuri sana kuliko hata mimi. Mimi ni jualo ni hili, na sote tunalijua hilo. Kuna tofauti kati ya uasherati na uzinzi, na haya ni mambo mawili tofauti kabisa ambayo hayalinganishwi. Uzinzi ni nini na uasherati ni nini? Uasherati ni binti ambaye hajaolewa anakwenda kukutana na mwanaume. Ho, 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 ho. Binti ambaye hajaolewa anafanya tendo la ndoa na mwanaume, huyo ndiye anayeitwa msharati. Na mzinzi ni yule ambaye ameolewa anafanya tendo la ndoa na mwanaume mwingine tofauti na ndoa yake, ndio anaitwa mzinzi. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba unapooa mwanamke lazima uhakikishe kama yuko bikira. Muulize, mama, uko bikira? Akikubali ndiyo niko bikira, na kumbe yeye siyo bikira, na mnaoana, mnafanya miaka 30, 20, baadaye unakuja kugundua kwamba alikudanganya, hakukuwa bikira, aliweka weka tu dawa pale na damu feki, ili kwamba first time uone damu inatoka, kumbe alikudanganya. Kwa mujibu wa maandiko nimesoma na nyinyi, una haki ya kumfukuza, una haki ya kufanya nini? Ya kumfukuza na ukaoe mwingine. Kwa hiyo ubikira ndo kitu pekee ambacho kinaweza kikakufanya ufukuze mke wako. Ubikira tu, hakuna kingine tofauti ya ubikira. Ça n'existe pas. Mwanamke ambaye anaolewa na anajua kwamba sio bikira tena, anapaswa afanye nini? Amwambie mme wake habari zote mapema. Mme wangu we, mimi Nilitoka na fulani na fulani na fulani, na mnaenda kutengeneza hilo jambo, wewe na mme wako pamoja na mchungaji, mnaenda kulitengeneza kabla ya kuunganisha ndoa. Kwa nini? Kwa sababu siku ya kuunganisha ndoa watu wote watakuwa pale huru, na wenda atakuwepo mmoja miongoni mwa vijana uliyetembea nao, na wakati huyo kijana uliyetembea naye atakuwa pale, mchungaji sanaulizaka maswali, je, wangapi hapa wana sababu halali halisi ambayo inaweza ikatufanye tusiunganishe huyu bwana Asumani na huyu binti Rehema wasiwe mme na mke? Mmoja wa wale uliotembea nao kama yuko pale, ana haki ya kupandisha kidole na kusema, mimi hapa mchungaji, nina sababu halali, huyu ni mke wangu, nimezini na yeye, nimefanya uasherati na yeye, na ndoa ikafe hapo hapo. Na pili, ulifanya dhambi, sababu kila mwanamume anapotembea na mwanamke, picha ya mwanamume inabaki kwenye kifua cha yule mwanamke. So mchungaji akiunganisha ndoa kama hiyo, ambayo kwenye kifua cha huyo mwanamke kuna tayari picha ya mwanaume mwingine, ni kama kuweka uchafu juu ya uchafu. Kwa hiyo sio ndoa halali. Ndio maana haya mambo, kama mwanamke hayuko bikira tena, lazima hakikisheni mnalitengeneza, na anatengeneza na wanaume aliozini nao. Sasa kama wameshafariki wote, mtafanyaje? Mnapiga magoti, mnaomba Mungu msamaha. Lakini kama bado wako hai, tengeneza na wao, hakikisha unatengeneza na wao. Ndugu zangu, naamini nimejibu hili swali. Sababu pekee ya wewe kufukuza mke wako ni mke wako kuolewa na yeye sio bikira na hakukuambia kweli kabla ya kufunga ndoa. Only that is the reason. Nimesoma Biblia na mimi na nyinyi, sijaongea wazo langu hata moja. Huo ndio unaitwa uasherati. Ni binti ambaye hajaolewa anakwenda kufanya kitendo cha ndoa nje na wanaume wengine. Huyo ndiye msharati, ina maana ameharibu ubikira wake. Ndo sababu pekee ya mke kufukuzwa ni kama uliungana naye ndoa ukamuoa na hakukwambia mapema kama hayuko bikira, alikudanganya. Hapo una haki ya kumfukuza na ukaoe mwingine. Lakini kama alikuambia mapema, jamani, mimi sio bikira, mna haki ya kukaa chini na mnaombana msamaha kabla ya kufungwa ndoa, alafu mnaenda kanisani, mchungaji anabariki ndoa. Short and clear. Nafikiri hii message imesikika. Sasa mchungaji, uzinzi nao nina haki ya kumfukuza mke wangu sababu amezini? Hapana, Biblia ndio hii hapa. Hauruhusiwi kufukuza mke wako sababu amezini. Wewe msamehe, omba msamaha, mke wako aombe msamaha, muombe Mungu, maisha iendelee. Amen. Bwana awabariki. Basi aliye na swali atauliza. Shalom, God bless you. You are welcome.